Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Sikukuu za Eid el-Fitri zilimalizika salama katika mkoa wetu. Hali ilikuwa shwari, hatukuwa na matukio makubwa ambayo yalihatarisha usalama na usalama wa watu na mali zao, lakini hatukuwa na matukio makubwa ambayo pengine yalivuta hisia kubwa kwa wananchi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wakazi wa mkoa wa Mwanza kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha kwa jeshi la polisi katika kipindi chote cha sikukuu hizi hadi kusababisha hali hiyo ya utulivu, usalama na amani wakati wote. Hata hivyo, nimewaita pia kuwataarifu juu ya tukio ambalo lilijitokeza siku ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu. Ni kwamba siku ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 8 za mchana huko katika kijiji cha Runele ambacho kiko wilayani Kwimba katika mkoa wa Mwanza ilitokea tukio la kusikitisha. Ni kwamba siku hiyo watoto wawili wenye umri wa mwaka mmoja na miezi 6 ambao majina yao ni Kurwa Jimoku na Dokto Jimoku. Hawa ni watoto wa jinsia ya kiume. Watoto hao walikuwa wako nyumbani ambapo wanaishi na wazazi wao wawili, yaani baba na mama. Ilipofika muda huo, hao watoto walitoka nyumbani ambapo walikuwa wako peke yao, wakaenda kucheza karibu na mazingira ya nyumbani ambapo kulikuwa kuna sehemu yamekusanywa maji, shimo kubwa ambalo kulikuwa kuna maji. Maeneo hayo huku wanayaita marambo, ambapo rambo hilo linatumika kwa ajili ya kunyweshea mifugo, lakini kwa matumizi mengine ya kawaida ya binadamu. Watoto hao walitoka nyumbani wakaenda pale kwa ajili ya kucheza. Umbali kutoka lilipo rambo la maji na kwenye ule mji ni takribani mita 30 hivi. Watoto wale walikuwa wanacheza, bahati mbaya watoto wote wawili waliweza kutumbukia katika rambo hilo la maji na hivyo kupoteza maisha. Na wakati tukio hili linatokea, wazazi wao walikuwa wamewaacha ndani peke yao wakiwa wameenda kwenye shughuli za kawaida za uhangaikaji wa kimaisha. Mama alikwenda kwa ajili ya kusaka kuni na baba alikwenda kwa ajili ya kuchunga mifugo. Sasa waliporudi ndio wakaja kubaini kwamba wale watoto hawaonekani, na walivyoanza kuwatafuta ndipo waliweza kuwakuta wakiwa wanaelea kwenye lile rambo la maji. Wazazi hao, wa kwanza anaitwa Jimoku Rosaria, huyu ana umri wa miaka 28. Mwingine anaitwa Averina Mkwaya, ana umri wa miaka 20. Huyu ni mwanamke ambaye ndio mama mzazi wa hao watoto. Na hao wazazi wote wawili ni wakulima na ni wakazi wa kijiji cha Ibaya, kata ya Runele katika wilaya ya Kwimba. Na kwenye ile tukio hakuna mtu ambaye ameshikiliwa, ingawa wamehojiwa na kueleza hali halisi ya mazingira hayo ilivyokuwa. Chanzo cha tukio hilo ni uzembe wa wazazi wote wawili ambao walishindwa kuwa na umakini katika uangalizi wa watoto na hivyo kusababisha watoto wao wakati wanacheza kuweza kupoteza maisha. Na miili yao ilihifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Kwimba na uchunguzi umeweza kufanyika kwa miili hiyo na tayari ile miili imekabidhiwa kwa familia kwa ajili ya mazishi. Jeshi la Polisi tunatoa wito kwa wazazi kuendelea kuwa makini katika kuhakikisha kwamba watoto hawaachwi katika mazingira yasiyokuwa na usimamizi makini. Muda wote watoto ambao bado wanatakiwa kuwa chini ya usimamizi wanatakiwa kuwa chini ya usimamizi kweli, ili kuwaepusha na matukio hayo ya kuzama kwenye maji, lakini wakati mwingine hata kuweza kupata hatari yoyote katika maisha yao.
Ili.
Kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.